Ulifika hapa ye, monsieur?
Nafika hapa juu nilifungiwa
Unatokea wapi? Unatokea wapi?
Nilikuwa natoka Uvira, Bukavu.
We ni nani?
Mimi ni adjudant chef.
Adjudant chef wa bataillon gani?
Niko mu secteur Sukura de Mukije
Ya wapi?
ya Uvira, secteur ya Uvira.
Sasa unatoka Uvira namna gani unafika mu territoire ya Walungu?
Mimi nilipandaga kutoka Uvira naenda Bukavu kuangalia bibi yangu. Sasa nifika Bukavu ndio rafiki yangu akanita mujamaa, kanaambia bwana kukuya huku nani Kamanyola tuko na kope moya tutafanya mimi na wewe. Sasa nilishuka nikabakuta bako watatu, tukaongea, wakasema huko $70,000 tutaenda kamata fasi moya hivi.
Kunyumba ya nani?
Ku pia mimi simjue jina vie.
Okay.
Sasa tulifika pale nakutana batoto
Ilikuwa masaa gani ulifika kunyumba?
mama 20.
We.
Sasa tulifika pale nakutana batoto bamwa bako mu salon banataka kula. Sasa tulifika pale batoto banaanza lalamika, nikasema hapana, twende kavue natoka. Ndio nikanyang'anya shakoshi nikaruka lupango nikatoka nikaenda. Après dans 40 minutes bakanifunga. Bali banikamata kwa papa wawili, katosha silaha mimi pia nikamwambia.
Ulikimbia na silaha.
Nilikuwa na silaha na nilisha
Silaha ilikuwa wapi?
Ila alikuwa mugode
ili
Mwile sakoshi yako iko pale.
yake mshakoshi
mwisha koshi.
Ndiyo.
kamba
Sasa nilibaona nikasema no. Sikupenda kuwafanyia vibaya, nikatosha shakoshi, nikamwambia shakoshi na silaha iko ndani.
akatupa shakoshi juu ajisauve akimbie, njo wakamufata, njo wakamkamata.
Katupa shakoshi pale, ndio wakanikamata. Sasa kunikamata ndio wakanipeleka kuleta.
Sasa ile kitendo ulifanya ni mzuri ni mubaya?
Ni ya mubaya.
Ulitafuta kumuua ule bwana juu ya nini?
Sikutaka kumuua, nilitaka pesa ndio alikuwa alisema alikuwa nazo.
Ndio ulipenda mnyang'anye pesa yake.
Ndio.
Ni mzuri kunyang'anya mtu kitu yake?
Ni mubaya.
Sawa.